Kristo. Ninazungumza naye wakati mtu wa Mungu Pastor Gaudence Mihungo anazungumza kutoka Zanzibar. Huu ni wakati mwingine tena na kukaribisha kwa ajili ya neno la siku ambalo bila shaka limekuwa baraka sana. Kama ambavyo nimesema, huduma ya neno la siku imeanza miaka miwili iliyopita, lakini ilikuwa ni huduma inayopatikana kwenye WhatsApp na hatimaye sasa tumeileta kwenye YouTube, lakini vile vile inapatikana kwenye Facebook. Kwenye Facebook unapata kwa njia ya maandishi, lakini kwenye YouTube unapata kidogo ufafanuzi, ingawa sio kwa kina sana, lakini angalau upate kitu ambacho kitasaidia kupata kitu kipya katika siku hiyo na hatimaye kikutie nguvu kuendelea. Leo nataka nizungumzie ujumbe ambao tungekuwa na muda wa kutosha tuzungumze kwa undani, lakini acha tuzungumzie kidogo na ipo siku tutahubiri kwa undani. Nazungumzia ujumbe unaosema sadaka yako itawapiga adui zako na kuwakomesha. Sadaka yako itawapiga adui zako na kuwakomesha. Nasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 16 hadi 21. Biblia inasema mstari wa 16, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe. Huyu ni Gideon, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unasema nami. Tafadhali usiondoke hapa katika hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideon akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga. Akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, iweke juu ya mwamba huu, ukamwage huo mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na ile mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Tunaona jinsi ambavyo pamoja na kwamba Gideon alipewa uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe na kwamba nenda kawapige wa Midian. Mungu akudai sadaka ya Gideon. Mungu akudai chochote kutoka kwa Gideon isipokuwa ni kwenda. Lakini Gideon alielewa umuhimu wa yeye kutoa sadaka. Kwa hiyo akamuomba malaika aliyetumwa kwamba asiondoke bila kupokea sadaka yake. Na hatimaye tunaona jinsi ambavyo akaiandaa sadaka ile, akaileta mbele ya malaika. Na malaika akamwelekeza kwamba sadaka hii utaiweka hapa kwenye mwamba na kuonyesha kwamba imepata kibali. Malaika alipoigusa ile sadaka, Biblia inasema moto ukashuka ukaiteketeza ile sadaka, afu malaika akaondoka. Malaika alipoondoka, Gideon sasa akawa anajiuliza kwamba sasa nimeambiwa nikawapige wa Midian na niwaokoe Waisraeli, natakiwa kufanya nini? Akiwa katika kutafakari huko, akapata tena maongozi ya Mungu ya kwamba aende kwenye kambi ya Wamidian, atasikia tetesi na habari ambayo itampa ujasiri ya kwamba anawapiga Wamidian. Kwa hiyo tunasoma sura sasa ya 7 mstari wa 13 na hadi wa 15. Sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 15, kitabu cha Waamuzi ndicho ambacho tunasoma. Tumesoma Waamuzi sura ya 6, tumeanzia mstari wa 16 hadi wa 21. Sasa tunasoma Waamuzi sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 15. Biblia pale inasema hivi, mstari wa 13. Hata Gideon alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenzake ndoto akisema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi wa Midian, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akajibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideon mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia wa Midian na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari hii, yani Gideon, ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli, akasema, Inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Wamidian mikononi mwetu. Sasa tazama, matoleo yale aliyoyatoa Mungu alitumia sehemu mojawapo ya toleo kuwa ishara ya kuwapiga maadui zake. Biblia inasema mmoja wa wanajeshi wa Midian aliota ndoto, mkate umedondokea kwenye kambi yao, alafu ukazipiga zile kambi na kuzilaza chini zile hema zao, makao yao. Na yule mtafsiri wa ndoto akasema hii inamaanisha Gideon atatupiga. Nataka kusema ni hivi, pamoja na yote unayoyajua, pamoja na ahadi zote Mungu alizokuahidi, usiache kuwa na sadaka maalum ambayo hiyo sadaka itakwenda kuwa na sehemu katika ufalme wa Mungu. Tunaona katika ulimwengu wa roho, mkate ule ambao ndio ulikuwa ni moja ya sadaka kuteketeza ndio unaenda kupiga kambi ya adui. Sadaka yako itakwenda kupiga kambi ya wachawi ambao wanataka kuchezea maisha yako. Sadaka yako itakwenda kupiga mahali ambapo hujapata kibali ili upate kibali. Sadaka yako itakwenda kuleta tikisiko mahali ambapo wanaona kwamba hufai, utaonekana unafaa. Pamoja na ahadi zote za Mungu, pamoja na jina la Yesu tulionalo, pamoja na damu ya Yesu tulionayo, hakikisha katika yale unayoyafanya unakuwa na sadaka maalum. Hizo zinatangulia katika roho ili kufungua njia kwa ajili ya maisha yako. Sadaka yako itamshinda adui yako na utapata utawala. Mungu akubariki na kutakia siku njema ya leo. Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili, na tutakutana tena hapa hapa kupitia Mvua za Baraka katika kipindi cha Neno